Naomiliki mimi.
Kile ulichoniitia mimi siwezi kabisa. Namtegemea Allah. Allah akiamua kwa siku na mimi nitakuwa tajiri na si vinginevyo.
Unachelewa, ulitakiwa uwe mjanja kama mama yangu. Mamangu mimi alikuwa ananipenda sana na ningefurahi kama leo hii angeona hivi ninavyoweza kuvimiliki sasa. Angefurahi mama yangu. Na wewe uchangamke.
Mimi sina tamaa ya kuingia katika nguvu za kishetani. Wewe kama una huko kule, basi baki wewe na Mungu wako ambao unamtegemea wewe. Lakini kama ungekuwa unamtegemea Allah, nadhani usingekuwa kama wadaiwe jinsi ulivyo.
Usijali kuhusiana na hilo. Huko nakokupeleka utatajirika. Utakuwa kama mimi. Na ikiwezekana unaweza ukanizidi.
Mdogo wangu umebadilika kiasi kwamba mpaka unamsahau Mwenyezi Mungu, wakosa paka baragashia kichwani. Unavaa macheni, hauswali, umesahau Mwenyezi Mungu, umesahau ibada. Katika hilo kama umenitia hilo, mimi siwezi. Siwezi mdogo wangu.
Sasa Hassan, tuachane na shemeji yako yuko ndani. Unaweza
Hapana, mimi siingii ndani. Siingii ndani, wewe baki na mali zako.
Sasa unaenda wapi sasa mdogo wangu?
Maki ushaasi kwa Allah, kwa hiyo hatuwezi kuwa pamoja.
Umekuja
Wewe baki na mali zako na shetani wako. Mimi naondoka. Mwenyezi Mungu akutazame sana.
Haina shida kaka, na pia kutakia.
Basi mimi naondoka.
Bi Hadija upo?
Nipo karibu ndugu yangu.
Habari za asubuhi.
Nzuri za kwako?
Nzuri za hapa.
Salama kabisa, karibu.
Naomba unipatie vitumbua.
Vya shilingi ngapi?
Vya shilingi 2000.
Wow. Vizuri.
Chagulie vizuri vizuri shoga yangu. Si unajua tena.
Nakujua jamani, wewe tena. Lazima nikuchagulie tu vyenye ubora ili hata wageni wanaweza kula huko. Washibe. Vizuri. Hapa. Haya, karibu tena.
Baadaye.
Haya.
Hadija.
Karibu, karibu mama.
Asante, habari?
Nipo.
Vitumbua vya 1000.
1000.
Ndio.
Havitoshi mimi tu vingine. Hebu subiri ndani vitakuwa. Bizena.
Kwa hiyo kwa kujitingia ndani.
Tunagana majukumu. Ndio hivyo. Vitafunwa vimeisha ndani?
Vitafunwa hamna. Vimeisha, vibaki tu vya chai.
Jamani, si unipatie hivyo vya kwenu.
Hamna bwana, chukua tu hivyo vinatosha.
Sambusa bajia hamna.
Sambusa hamna.
Haya, mimi naondoka jamani.
Kwa hiyo
Cheche nitaikuta hata kesho asubuhi.
Haina shida.
Haya, usijali. Karibu tena.
Haya.
Namshukuru Mungu vimeisha. Jioni.
Hodi hapa.
Kesho.
Karibu. Yangu shoga yangu, naomba nifungie hapa vitumbua vya shilingi 1000.
1000.
Maana siku ndio hii.
Jamani, vimeisha ndugu yangu.
Shoga yangu. Sijui sasa nitakula nini jamani na hali yangu hii jamani.
Vimeisha, kesho tu tutaongeza, usijali, utavikuta vingi tu.
Vimeisha maskini.
Basi sawa, mimi ngoja niwaache.
Haya bye.
Haya.
Haya. Kwa kweli biashara inaendelea. Wengi walikuwa wanaulizia sambusa. Tupike jioni.
Basi inshallah tutatengeneza vizuri hapa.
Haya. Basi tena nyumbani. Nataka kusaidia mwana.
Ah.
Ah, mama.
Biashara.
Biashara mama.
Sasa Bwana Hassan, nimefurahishwa sana na sifa zenu ambazo mtaani mara nyingi zinasikika, na nimekuita hapa kwa lengo kubwa la mimi na wewe tufanye kazi, kwa sababu wapishi wangu pale ndani wanakuwa wanashindwa kukidhi mahitaji ya wateja wanaokuwa wananifikia kwa sababu ni wengi.
Ndio. Ndio, shukrani sana. Sawa sawa.
Hivyo basi nahitaji nifanye kazi na wewe kwa sababu unafanya kazi nzuri pia pale hotelini kwenu.
Kwa kweli katika hilo hatuna kikwazo, tuko vizuri.
Yapo.
Hata mazingira yenyewe yako vizuri.
Ningependa nikupe oda tu ya vitu ambavyo mimi nitahitaji uniletee.
Sawa sawa.
Hivi Ni vitafunwa vipi hapo ambavyo wewe unavitengeneza sana?
Pale tutengeneza ndazi, chapati, kalimati, sambusa pamoja na vitumbua.
Ah, okay, sawa. Basi nahitaji uniletee kalimati 400 kila baada ya siku 3.
Ndio. Sawa sawa.
Na nini kingine?
Vitumbua.
Vitumbua navyo niletee 200 kila asubuhi.
Alafu pamoja andazi na chapati.
Mandazi na chapati uniletee 350 kila asubuhi.
Alafu bosi pale nataka nikukumbushe tunatengeneza pia na kaukau.
Ah, kaukau hizo na zenyewe ni nzuri. Kwa nyakati za jioni naomba uniletee kila siku 100.
Nashukuru sana bosi. Nashukuru sana kwa kunipa oda hii na mimi nahakikisha siwezi kuangusha bosi.
Na hiyo nimefanya kwa sababu wafanyakazi wangu hasa kwa wapishi wanashindwa kukidhi mahitaji ya watu wa wateja wanaonipikia.
Ndio.
Hivyo nimeona nichukue oda kwenu kusudi tusaidiane katika maisha.
Ndio.
Sio haya maisha.
Siwezi kuangusha lakini bosi, sasa hivi kuna oda naenda kuchukua kule kwenye hoteli nyingine. Baada hapo nafikiri nitaelekea msikitini kwa sababu saa hizi ni muda wa ibada.
Yep. Sasa acha nikupe oda sasa ikusudi upate kuniletea hivyo vitu.
Ndio bosi. Sawa sawa.
Ndio. Okay bwana. Asa.
Karibuni tu.
Habari zenu? Husna, mbona umetoka katika maadili ya dini na kwenda kwenye maadili mengine kabisa?
Nikuulize swali. Hayo maadili mengine labda niko uchi au sijavaa, eh? Hayo maadili mengine maadili gani?
Yaani Husna, unanijibu hivi? Subhana wa taala, umeingiwa na shetani gani wewe?
Shetani? Shetani ndo nini? Au uliambiwa kuvaa shungi ndo shetani haji? Yaani usipofunga shungi unakuwa na mashetani au?
Husna, umekutwa na nini? Au pesa na milango miguuni? Kumbuka ulikuwa mcha Mungu mzuri, na wewe ndiye uliyejifanya ukaijua dini ya Kiislamu.
Hamisa, sikia nikwambie kitu. Naomba tu ufanye mambo yako, usinifuatilie mimi. Sawa? Fuatilie kabisa mimi. Sawa? Ukitaka kuja kwangu unakaribishwa.
Ukatoka kwenye dini. Hamisa, nakuomba usije ukatoka katika maadili ya dini.
Mimi Rehema siwezi nikatoka katika maadili ya dini, nitaishikilia dini ya Kiislamu mpaka mwisho wa maisha yangu.
Haya basi twende.
Haya Rehema, tuondoke.
Unaionaje?
Kumbe unajua na umelainika.
Nishajua. Bana umenitoa mbali.
Kumbe unaweza eh?
Nishaweza mimi.
Tena umelainika.
Ushakaa vizuri.
Manake bila hivyo mandazi yake yanakuwepo magumu, lakini utakapolainika unga vizuri na mandazi yanakuwa malaini mazuri.
Ndio. Sasa yani kwanza mimi nakushukuru kwa sababu ndio umenifundisha kila kitu.
Eti
Eh. So unajua wakati mwingine tunatoa upendeleo japokuwa wanasema umoja ni nguvu.
na kweli
Sawa. Ah, basi tukate sasa. Maka hii kazi nitaka tujue vizuri, nijue vizuri ili tuwaishe oda kule. Unajua tuna tenda nyingi sana za mahoteli.
na kweli.
Eh, na huyu mke mwenzio ina maana akishakuja hapa tujaribu kuweka mambo sawa ili shida.
Eti
Yeah, tukishaweka nguvu pamoja ina maana hatuwezi kufeli.
unaona sasa naposukuma hivi haitakiwa usukume sana kabisa mpaka kiwe chembamba, inatakiwa kidogo iwe na uzito uzito fulani hivi.
Ndio.
Si unajua mandazi hapo Tofauti kubwa na chapati.
Ndio. Kwa unasukuma hadi ijae kote hapa au?
Inategemeana, ndio maana nakwambia kwamba inategemeana na ujazo wa kuchoma yale mandazi.
Ndio.
Inakuwa na uzito, inaanguka chini.
Kwa hii na hii vipande nairudisha huko.
Hiyo pande.
Hii tutachanganya huko huko.
Hiyo ya kuchanganyia huko. Unavyoona hivi.
Zote zinakuwa size moja hivi.
Saizi ila ni ya kukadiria. Kwa sababu gani? Ukitengeneza vidogo vidogo sana wateja wanakuwa wanalalamika.
Ndio.
Unatengeneza size unakuwa unakadiria.
Ah, wewe mtaalamu sana bwana.
Eti.
Ujue mke wangu mimi sikukosea kuoa. Unaona mambo yanavyoanza kwenda vizuri. Na kipimo ni hiki?
Yaani nilivyokata hivyo unakuwa unakadiria kipimo, sio kubwa sana, sio kadogo sana.
Ndio.
Unakuwa unakadiria.
Sawa sawa. Wewe uko vizuri mke wangu. Mimi sijaoa kwa kubahatisha. Yaani wewe uko vizuri kwa kila kitu, kazi unaiweza na uzuri unao pia.
Kweli. Kwa hiyo hapa sasa ukatekate.
Hivyo nichanganye kwanza, lakini usijali mimi hata kwenye hiyo kazi nyingine si nitakata tu.
Sasa ujifunze na wewe kukata.
Mimi bwana nishajua. Nishajua. Mimi naamini mambo yataenda vizuri.
Kweli.
Sababu zile tenda ndio nataka tuongeze nguvu kabisa. Ina maana kazi hiyo tutakuwa tunafanya wote, yani tunaamka mapema wote. Huyu anachota maji, huyu anawasha jiko, huyu anasukuma unga, huyu anafanya nini? Twende wote ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo tumeyapanga.
Eti.
Yeah.